Haya mafunzo ni mazuri sana, wawezeshaji wametoa elimu ya kutosha kwa sisi wanachama na waajiri kwa ujumla. Na fao hili ni zuri kusema za ukweli, fao la mafao kazini, wapo mtu atapata ajali ama atapata ugonjwa au ataumia akiwa kazini. Ni fao zuri na sisi wengine tulikuwa hatujui kama lina exist. Kwa hiyo ni fursa nzuri kwetu kuweza kutoa elimu kwa wenzetu, lakini pia na sisi tumenufaika na tunashukuru sana ZSSF kwa kuliona hili na kuamua kuweka mfuko kwa ajili ya fao la aina hii. Mimi nitaenda kuongea na wenzangu kazini, tutawapa semina na kuwafahamisha kwamba kuna ZSSF, lakini pia kikubwa ambacho nimejifunza leo na sikujua ni kuhusu ZSSF application ambayo unaweza ukadownload kupitia Play Store au App Store na mwanachama akatizama michango yake kwa wakati, ili inamrahisishia mwanachama kama kuna gap kwenye michango yake anaweza kujua mara moja na akawasiliana na mwajiri au akaenda ZSSF. Kwa hiyo hili nalo pia nitalifikisha kwa wenzangu na nitawaambia waweze kudownload application waweze kupata taarifa zaidi. Naitwa Betha kutoka Global Load Control.
Naitwa Sayuni na imetokea Wajamama, tuko Mbweni Matrekta.
Asante sana.
Yeah.
Na leo tumepata mafunzo jinsi ya uwasilishaji wa michango.
Tumefurahi kwa sababu tumepata knowledge, more knowledge kuhusiana na ZSSF. Kwa kipindi cha nyuma kidogo, unajua ZSSF tulikuwa tunajua ni only mafao baada ya kufikisha miaka 60. Tulikuwa tujui kama kuna hizi fursa nyingine ndogo ndogo huku. Kwa hiyo nadhani itakuwa ni mojawapo ya motisha kwamba sasa hivi wafanyakazi hawawezi kuhisi kama wanaweka tu pesa zao hawajui zinapoenda. Kwa sasa hivi kama nikienda kule nikiwaambia mafao ya ni miaka 60, lakini pia kuna vitu vingine vidogo vidogo viko hapa katikati, watakuwa motivated. Kwa hiyo ni nzuri zaidi kwa sababu tumeanza kujua zile haki zetu pia kulingana na hii majadiliano yaliyofanyika mwishoni. Kwa hiyo na tunaanza kufeel tuko safe kwa sababu unajua unachangia kitu gani na kwa ajili ya kitu gani ya. Kwa hiyo ni nzuri sana ile team meeting. Kwa hiyo kwenye kile kipindi cha team meeting nadhani itakuwa the best time ya mimi kukaa na wenzangu na kuambia vile ambavyo of course najua wananisubiria kule, maana wanajua gani wanachangia, lakini hawajui wanachangia sababu gani. Yeah, kwa hiyo watafurahi sana. Yeah.
Asante, nashukuru. Haya, thank you. Asante.